Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waswahili wanasema mzoea nazi samri haiwezi. Kato aliyezoea kula chakula cha nazi, hata ukimpikia samri unaweza ukampa mtihani tu. Na wengine wakaenda mbali wakasemaje, penzi la kweli hata ulitie doa haliwezi kuchafuka. Na ndio maana wazungu wanakuambiaje, true love never die. Hichi kitu kama kimebeba uzito mkubwa sana, na ndio maana linapokuja suala la mapenzi ni ngumu sana kulitafsiri kwa namna unavyoweza wewe, au ni ngumu sana kulipa tafsiri kwamba labda mapenzi ni upofu, mapenzi kizunguzungu, mapenzi sijui ni nini, mapenzi ni kutokuona. Yani kuna mwingine anakuambia mapenzi ni uchafu. Kila mtu ana namna yake ambavyo anaweza kuitafsiri mapenzi, lakini nikwambie tu kitu kimoja, tafsiri kubwa ya neno mapenzi anailijua yule aliyelibeba moyoni mwake lile pendo ambalo analizungumzia. Tafsiri kubwa ya neno mapenzi unalijua wewe kwa yule unayempenda, na unaweza kutafsiri vile unavyotaka. Mapenzi ni kama vile mtoto mdogo ambaye anamilikiwa na mzazi wake, ana uwezo kumtreat vile anavyotaka yeye. Akitaka mtoto sasa hivi afanye hichi, mzazi atamwambia naomba ufanye kile, naomba ufanye kile, kwa sababu muda ule mtoto yule anakuwa hana uwezo wa kukataa na wala hana uwezo wa kupinga. Ndivyo ilivyo, umeona? Sasa katika swala kama hili, kuna muda inafikia, kuna watu unakaa unajiuliza, wamewaza nini mpaka kufanya hivi, wamewaza nini mpaka kufikiria hivi? Lakini nikwambie tu kitu kimoja, light kama Mwenyezi Mungu asingeumba mapenzi, sijui sisi katika wanadamu tungekuwa wapi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba mapenzi ili tuweze kupendana, tuweze kufanya chochote kile. Ndio maana katika mapenzi kuna kukosana, kuna kuelewana, kuna kuvurugana, lakini mwisho siku unapokuja kujua kwamba huyu mtu nampenda kutoka moyoni, yote unayasahau na unaweka tu neno moja, nakupenda, nitakupenda na nitaendelea kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Hichi kitu kinaendelea kuonekana kwa wapenzi wawili ambao wamewahi kuwa katika mapenzi mazito mpaka ikafikia wakati walikuwa hawaambiliki wala hawasikii chochote kile kutoka watu wa pembeni, lakini baadaye walivurugana vibaya na wakaenda mbali zaidi, wakachafuana vibaya katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na wakaenda mbali zaidi mpaka kufikia sehemu kukashfiana, kutukanana na kufanya yale ambayo yalikuwa yanawachukiza baadhi ya watu ambao wanawafuatilia na watu wanaowapenda. Na kuwa namzungumzia Rajab Abdul Khan, wengi tukimfahamu kama Harmonize, pamoja na Jacqueline Wolper Masawe Gambe, wengi tukimfahamu kama Wolper Stylish. Wawili hawa wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu na ni takriban kama miaka miwili hivyo walikaa katika mahusiano ya kimapenzi. Tuliona yale mapenzi walikuwa nayo, jinsi walivyokuwa, utaona wanaenda huku wako pamoja, sijui wanaenda kuangalia mpira kwa mbwembwe wako pamoja, sijui wanaenda kwenye party ya nani wako pamoja. Na ilifikia wakati ikasemekana walikuwa pia wakiishi mji mmoja kwa yale mapenzi mazito walikuwa nayo. Lakini mbali na mahusiano hayo, sasa walienda mbali zaidi, kama unakumbuka, mbali na kufanya tu mahusiano, hatimaye Wolper tulimuona kama video vixen kwenye ule wimbo wa Harmonize wa Niambie, ambao ulikuwa ni wimbo mzuri by the way, alimuimbia mwanamke wake katika mashairi ambayo alikuwa anaimba. Kuna jina la Wolper mle lilikuwa linasemwa ndani, ingawa watu walikuwa halisemi ile Wolper, alikuwa akisema umenipendea nini Gambe, ni jina ambalo watu wengi wamekuwa wakimuita Wolper kama AK yake. Sasa kile kitu kilifanya watu tukawapenda. Unajua, unapoiona couple inakuwa na mbali na mahusiano tu wanafanya kazi, unakuwa uko proud nao wakiwa kama ni vijana wenzako wa Kitanzania na unafurahia. Na mapenzi yale yalinoga, ingawa mapenzi kunoga yalikuwa na matashtiti kweli kweli. Mjini watu walikuwa hawapumui. Wale watu ambao walikuwa wamewahi kudate na Wolper huko nyuma walikuwa kama vile wanapata shida kutokana na lile penzi, kwa sababu walikuwa wanajishaua mpaka wanapitiliza. Na walienda mbali zaidi mpaka wakapelekana kwao mkoani Mtwara. Tukaona Wolper alienda pale kwa Mama Raj akapika, akachambua matembele nini, na mwisho wa siku tukaambiwa kwamba wanaenda mbali zaidi, wanataka wafikie ndoa. By the way, Harmonize ni Muislamu lakini Wolper ni Mkristo, na kuna kipindi Wolper alibadilisha dini kutaka kuolewa, kama mnakumbuka hicho kipindi, akawa anaitwa Ilham na ile ndoa kama ikapeperukaga. Lakini hata kuna vitu ambavyo aliwahi kusema Wolper kipindi ipo katika mahusiano na Harmonize, akasema ataendelea kuitwa Ilham na kama atafunga ndoa na Raj basi atakuwa ni yule yule Ilham na ndoa yao itakuwa ya Kiislamu. Na alikiri ana uwezo wa kubadilisha dini muda wote ule kuendelea kuwa katika mapenzi na kuingia katika ndoa na mume wake yule wa kipindi kile, bwana wake aliyokuwa akimtaka kipindi kile, akisema ni mume wake mtarajiwa Mr. Raj. Alikuwa anamuita kwa mbwembwe Raj, unajua. Sasa penzi lile lilienda mbele mbele kidogo, wanasema kama jini mkatakamba kapita kati, na alivyopita jini mkatakamba tukaanza kumuona Sarah, ndipo pale ambapo mahusiano yao yaliparaganyika.
Sasa chanzo ilisemekana ni kumpata mwanamke mwenye pesa, Wolper kama ameachwa. Na nakumbuka miongoni mwa interview ambazo aliwahi kufanya Wolper, alifanya interview moja akasema kwamba alikuwa anamchukia sana Babu Tale kwa sababu Babu Tale ni chanzo cha penzi lake na Harmonize kuparaganyika, kwamba Babu Tale alimtafutia Harmonize mwanamke ambaye ni Sarah Masai, wengi tukimfahamu hivyo. Na ilimuumiza sana Wolper kukubali kuachana na Harmonize na ilimchukua muda sana. Na kama unakumbuka kipindi walivyoachana, ilifikia wakati mpaka mtu ukiingia Instagram unaona aibu, labda mwanamke anavyofedheheshwa, mwanaume pia anavyofedheheshwa kutokana na yale majibizano waliokuwa nayo. Yani walienda mbali zaidi. Harmonize alikuwa akianza kutukana kwa madongo, ingawa mention yeye, lakini alikuwa ni madongo fulani mazito. Timu zile wakaanza kusema kwamba Wolper hajielewi, Wolper hajui mapenzi. Mara Harmonize akaja kusema Wolper ni mlezi wa wana, kijana yote yule ambaye anahitaji kutoka akianzia pale kwa Wolper atafika mbali, atamlea tu, anapoteza pesa zake kulea vijana. Mara Wolper sijui, mara wakaanza kutoa ile list, kuna list A na list B. Wakawa wanataja wale wanaume ambao wamewahi kutoka na Wolper. Yote hiyo ni jini mkatakamba alivyopita baada ya penzi la Sarah kunoga. Sasa baada ya Harmonize kusema kwamba rasmi amerejea kwa Wolper, watu wengi sana imewapa kama vile mushkeli kutokana na zile kauli Harmonize akizungumza kwa Wolper na yale mambo ambayo alikuwa akiyasema kwamba Wolper hana lolote, sijui mlezi wa wana, maneno maneno ambayo alikuwa anayazungumzia. Sasa umemchafua kiasi kile, umemwanika, leo unakuja kusema unarudi. Hii kitu kama vile imewaumiza watu wengi, lakini wengine imewashangaza, lakini wengine imewapendeza. Unajua, by the way wanapendezana eh? Kama ushawahi kuwaona wakiwa hivyo wamekaa pamoja. Yaani unajua kuna zile couple waga zina china, kuna couple zinachechuka, lakini wao wakiwa pamoja kapo yao inapendeza hivi, unajua inakuwa tamu kutokana na rangi ya Harmonize ni mweusi, Wolper ni mweupe, Wolper na kibode fulani hivi cha mwanamke ambaye anastahili kuwa pembeni na mwanaume mwenye six pack kama Harmonize. Kwa hiyo ni kapo fulani hivi, unajua kama vile apple fulani hivi unatamani wakule kutokana na jinsi ambavyo walivyokuwa wakipendezana. Kwa hiyo kuna watu wengine wamesupport, wamesema ni vizuri, hebu rejea kwa mwanamke wako ambaye amekuzoea. Na ndio maana nikakwambiaje, mzoea nazi samri haiwezi. Kwa nini sasa asirejee kwa mwanamke wake? Sasa baada ya Harmonize kutoa kauli hiyo, watu wengi sana wameshangaa, na hiyo yote ni baada ya kuulizwa. Sasa Harmonize amekiri hivyo kwamba ameamua kurudi kwa Wolper ni kwa sababu unaona ile video ilikuwa ikisambaa. Kama unakumbuka kipindi wameenda kufungua Wasafi Festival mkoani Mtwara, kuna clip moja ilikuwa inasambaa mtandaoni, unajua ameenda pale amewasalimia, kulikuwa kuna mashabiki amewasalimia, amemaliza amesalimia baadhi ya watu pale, akapita kwa Aunty Ezekiel, kina Steve Nyerere walikuwa pale akawasalimia, lakini mwisho wa siku alipofika kwa Wolper akamkumbatia, akamhug hadi ile feeling nini, yani kama kuna hisia fulani hivi zikaja, unajua. Sasa unajua kumkumbatia tu, mbona kina nani, kina Aunty Ezekiel aliwasalimia kawaida na ndo shemeji yake. Kwa nini kwa Wolper alimkumbatia kiasi kile kama zaidi ya dakika moja, dakika mbili? Ile iliyoshangaza watu wengi sana na kuona hapa kutoka kuna kitu. Sasa Wolper pia alicheka, Harmonize pia akacheka, tukajiuliza wanachekaje kati ya hawa watu ni mahasimu? Hawa watu hawapo katika mahusiano kwa nini? Unajua eh? Sasa mengi sana watu walijiuliza, lakini Harmonize amekuja kukiri na kusema kwamba ameamua kurudi rasmi kwa Wolper. Ila Harmonize amesema ameamua kurudi rasmi kwa Wolper, lakini kuna watu kama vile nilivyokuambia, kama kuna wengine wamechukia, wengine wamefurahia. Miongoni mwa watu ambao kama vile wametoa angalizo kwa Wolper ni dada wa taifa Mange Kimambi. Yeye ameposti picha ambayo yuko Wolper na Harmonize na kuna clip fulani kimeandikwa kwamba rasmi nimerudi kwa Wolper. Akaandika hivi: Wolper siku hizi nakupenda mpaka naumwa. Nikukumbushe tu kwamba Mange na Wolper walishawahi kuingia katika bifu zito na walitukanana sana, na hata maneno ya kusema Wolper ananuka sehemu zake za siri, Mange aliwahi kuyaandika katika peji yake ya Instagram kutokana na kipindi kile ilitokea maneno maneno sana, wakawa wametofautiana, walitukanana mno. Ndio maana leo ameandika kwamba Wolper siku hizi nakupenda sana mpaka naumwa. Naomba usirudi kwa huyo mtoto. Naomba ujiamini kuwa utamit mwanaume wa maana, huna haja ya kuwa desperate. Huyo kijana kaachwa vibaya na mzungu, kaachwa kwa kutupiwa nguo nje, mpaka mama yake Sarah alikuja Tanzania kumtimua huyo Hamo kwenye ghorofa la mwanae. Kama nilivyowaambia kipindi kile, akaunti ya Sarah anayo Harmonize.
Wala Sarah haandiki chochote. Nikukumbushe kipindi kile baada ya Wolper na Harmonize kukumbatiana pale kupitia ukurasa wa Instagram wa Sarah, aliandika kwamba baby, kuna watu wananiuliza kwamba mimi na wewe sijui tumeachana sijui nini. Jibu lao ni moja tu, hatujaachana na nitakuona hivi karibuni na ngwanda sijaona. Sasa ndo Mange anasema kwamba Sarah haandiki chochote na anasema ni huyo Harmonize ndiye anaendelea kuandika as if Sarah bado wako wote, bado wako wote. Sarah ndio kamuacha huyo, hana jeuri ya kuacha zile pesa za Sarah. Sarah karudi kwa wanaume anaowapenda wenye mishedede mpaka magotini. Hao huwa wanapatikana maporini huko na kwenye fukwe za Zanzibar. Hata kipindi kile cha stori za Mwarabu Fighter ilikuwa ni kweli. Hata sasa hivi Sarah atafutwe vizuri alipo. Na kama unakumbuka kuna kipindi ilihusishwa kwamba Sarah anatoka kimapenzi na Mwarabu Fighter aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz, na waliweza kukanusha akasema hapana, Sarah hawezi kutoka na Mwarabu Fighter sijui nini. Sasa hilo ni kama vile limekuwa ni angalizo kwa Mange kumtumia ndugu yake Wolper Stylish na kumwambia kama ana akili kweli asiweze kurejea kwa huyo mtoto. Na akasema kwamba Wolper, huyu mtu alikuacha sababu ya pesa, leo kametumliwa ndo kanarudi kwako, hebu achana naye, unampa kiki tu za bure. Please, naomba ujithamini, usiogope kuwa single, be single ili umpate unayemtaka. Ukishakuwa na huyo ndio umebanwa kabisa, hutompata mwanaume ambaye anakufaa. Akasema kweli Wolper, huyu mtoto alikudhalilisha. Akasema we malaya, sijui fundi cherehani, mpaka listi ya wanaume uliokuwa umelala nao aliwamwaga hadharani, matusi yote yale alikutukana. Leo kaachwa na mzungu, vimemchachia, we ndio umempa kiki tena. Please mama, you are a very beautiful woman, you will meet your dream guy. Sio uendelee kujidhalilisha kwa mwanaume asiyefanana na wewe, na kuomba uachane naye kabisa, na kama unajielewa basi achana na unani. Akasema haki Wolper, ukianza tena yale mambo ya Raj Raj sijui baby Raj na kupandia ndege ni kuchape mabao. Hiyo ilikuwa ni posti ya Mange Kimambi, dada wa taifa. Sasa kumekuwa kuna baadhi ya comment za watu ambao wao wanasema kwamba huyu anasema Harmonize kweli umekosa mwanamke, yani umeamua kurudi kwa hiyo malaya du. Huyu mwingine anasema du, Harmonize kweli unatafuta kiki. Sasa umeamua kurudi kwa Wolper kutafuta nini wakati Sarah anakufaa? Wanaume hebu jaribuni kuwa wastaarabu basi. Huyu mwingine amecomment anasema du, haki ya Mungu Wolper, kama ukirudi kwa Harmonize basi utakuwa na umekosa mwanaume wako kunani. Sema na nyie mnawashwaga mno, kamaliza hivyo. Huyu anasema madada zetu wa Tanzania hamjielewi. Light kama mkijielewa na kujithamini basi hata wanaume pia watawathamini. Ona thamani yako na ujipende kwanza, mwingine atakupenda baadaye. Huyu mwingine anasema Wolper, kwa ninavyokujua asubuhi tu utamrejea kwa sababu waga unampenda kutoka moyoni. Huyu mwingine anasema kwa upande wangu mimi naona ni sawa tu, warejeane, warudiane, mwisho siku basi waoane, ni jambo la heri. Huyu mwingine anasema Harmonize amekosa kiki, sasa anaamua kutafuta kiki kwa Wolper. Wolper, hebu jitambue na kujitathmini. Huyu mwingine anasema unajua Wolper ni kama Wema tu, kwa sababu Wema bado anampenda Diamond Platnumz, ndio maana mara kwa mara huwa anazua kiki ili waendelee kurejeana. Kwa hiyo hata kwa Harmonize sioni kama kuna tofauti, hawa wote lao moja na wanatafuta kiki ili kuendelea kuipushi Wasafi Festival. Kumekuwa kuna comment nyingi sana, lakini nikwambie tu kwamba mzoea nazi samri haiwezi. Penzi la kweli siku zote haliwezi kufa hata usemeje. Kama kweli walikuwa wanapendana kutoka moyoni na mapenzi yao yalikuwa ya dhati, basi wataendelea kuwa wote. Na sisi tunasemaje? Kila laheri kwao, lakini mimi sina la ziada katika hilo, lakini pia tunategemea mchango wako wa mawazo. Wewe utasema vipi kuhusiana na hili swala? Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kucomment katika story mbalimbali. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.